Kwa mfano, wiki iliyopita walikuwa na mitihani ya form 2. Kabla mitihani hiyo walikuwa na testi kadha wa kadha, si ndio? Walikuwa na majaribio. Majaribio hayo wanayofanya darasani yana lengo la kuangalia umefikia wapi katika vigezo vya ubora. Ndio maana nakupa majaribio, nakupa testi kuona na uweze kujipima ama upimwe, ujaribiwe, upimwe, je, umefikia viwango? Amen. Wanapokupa testi shuleni wanataka kujua umefikia viwango, umefikia level gani, ili uweze kwenda hatua nyingine. Bila kufikia level ama viwango ambavyo utavijua kutokana na majaribio wanayokupa, yani testi. Manake bila testi hawezi kujua umefika kiwango gani, umefika level gani. Kadhalika mtumishi wa Mungu, mitihani, majaribu, testi. Maana kwa tofauti kati ya majaribio ya Mungu na majaribu ya shetani. Yale ya shetani Kiingereza inaitwa temptation, ya Mungu inaitwa test. Ndio hiyo mitihani, ndio hayo majaribio. Mungu anapotupa majaribio, anapoturuhusu tupite kwenye majaribio au majaribu kwa lugha tuliyozoea, yanayotokana na yeye, lengo lake kwanza ni kutuona tumefikia uthamani kiasi gani na ubora kiasi gani. Anataka tuangalie tukoje kipindi hiko, tumefikaje, tumefikia level gani katika mahusiano yetu na yeye, katika kumwamini Mungu, katika kumtumaini Mungu, tuko wapi? Kwa anataka kuruhusu jambo fulani linipate, likupate, ili akupime na anipime na atupime. Ndio maana Daudi huyu huyu akaandika ile Zaburi 139, naomba tuipitie tena pale haraka, 23, 24, anasema hivi: E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Haleluya. Kwa mtunga Zaburi naye anasema, E Mungu, E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, usishie kujua tu, uniweke kwenye testi, unijaribu, unitesti, unipe majaribio. Ili nini? Ili uyajue mawazo yangu. Manake bila majaribio Mungu hawezi kujua. Amen. Anaruhusu majaribio ili ajue mambo fulani fulani, kulingana anataka kujua nini. Anajaribu ama jaribio la Mungu litatokana na anataka kujua nini kwangu, litakuja kulingana anataka kujua nini kwangu, anataka kujua niko nikoje. Kwa jaribu la kutoka kwa Mungu litakuja kulingana na hitaji lake Mungu. Kwa hiyo hapa mtumishi wa Mungu anasema, E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mitihani ama majaribio, matesti hizi za kutoka kwa Mungu zinamwezesha Mungu kujua ndani yetu kuna nini. Na anapoona tu haishii kuona akanyamaza hivyo hivyo, kuna hatua anachukua. Ndio maana hapa anasema uone, si ndio? Ujue, unijaribu, ujue mawazo yangu, uone kama iko njia mbaya, kama kuna jambo baya halipendezi ndani yangu, alafu uniongoze kwenye njia nyingine. Maanake Mungu anapotujaribu haishii tu kutujaribu, kuna namna ya matengenezo ambapo Mungu anatutengeneza anapotupitisha kwenye mitihani. Sio ndo anatupitisha alafu anatuacha hivi hivi. Yaani kuna namna Mungu anashughulika na mimi na wewe ninapopita mahali fulani pagumu kwa kuruhusiwa na yeye. Kuna namna anatengeneza, kuna namna ananifinyanga anaponipitisha mahali fulani pagumu. Maana hakuna jaribio rahisi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana watu wapatagi 100 kwa 100. Amen. Wanaopata ni wachache. Kwa anaruhusu hali fulani na anachokiona ndani hayachi hivyo, anapitisha matengenezo. Anasema uniongoze katika njia ya milele. Maana kuna namna fulani Mungu anafanya kwenye maisha yako na ya kwangu, anaponipitisha, anaponiruhusu nipite hali fulani. Katika maisha ya imani ya kumwamini Mungu na kumtumikia Mungu, majaribu, Mungu kuruhusu tupite kwenye hali fulani ni kitu cha kawaida katika maisha ya imani, sio kigeni wala sio cha kushangaza.
Mungu kuruhusu nipite kwenye mahali fulani pagumu ni kitu cha kawaida. Kwa habari ya maisha ya imani ni jambo la kawaida. Sasa usipoelewa kwamba ni kitu cha kawaida katika maisha ya wokovu, Mungu kuruhusu nipite kwenye chekeche fulani, ndio pale unaweza mtu akakwama, akaishia na mkampoteza mtu kama haelewi na kama hajafundishwa. Angalia kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 4 mstari wa 12 na wa 13. Anasema hivi: wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Sio kigeni kwa habari ya maisha ya imani, sio nongwa kwa habari ya maisha ya imani, sio kitu kigeni kwa habari ya maisha ya kumtumikia Mungu, sio kitu kigeni ndani ya wokovu, sio kitu kigeni kupita katika mitihani ya Mungu. Sasa kama watu hawajui hilo, ndio utakuta watu wamenyong'onyea akipita kwenye mtikisiko fulani ambao Mungu kauruhusu, kanyong'onyea, amekwisha. Kumbe sio kitu kigeni. Anasema sio kitu kigeni. 13. Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini, furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ili jambo sio geni. Amen. Wala sio ajabu, sio kitu kigeni. Nyinyi mnachotakiwa tu ni kufurahi. Amen. Furahini ili na nini? Wakati Yesu atakapofunuliwa mfurahi kwa shangwe pia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kitu cha ajabu. Kwa mfano kwenye Biblia tuna mifano mingi ya watu ambao walipita kwenye maji. Mfano wa kwanza ni Ibrahim, tunaojua vizuri mfano wa Ibrahim. Amen. Bwana asifiwe sana. Ibrahim alijaribiwa imani yake. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 6 hadi wa 14, naomba tusome pale. Mstari wa 6 anasema hivi: basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Mstari wa 7, Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Mstari wa 8, Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka ya kuteketezwa. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Mstari wa 9, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni. Kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahim akapaita mahali pale Jehova Jire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Amen. Nataka ni kuangalize mstari wa 12 wa hiyo mistari tuliyosoma. Mstari wa 12 anasema, hiyo sura ya 22, akasema, usimnyoshee kijana mkono wala usimtendee neno, kwa maana sasa, neno sasa, Sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Amen. Ina maana Ibrahim hakupitishwa kwenye ule jaribio lile kwa sababu nyingine yoyote. Mungu kuna kitu alikuwa anataka ajue ndani ya Ibrahim. Hivi anavyonicha ni kweli natoka ndani? Amen. Alitaka kujua ucha Mungu wa Ibrahim, vile Mungu anavyomwamini. Mungu ilibidi atengeneze jaribu, ilibidi ampitishe kwenye mtihani. Amen. Ndio nasema hivi, haya mambo ni ya kawaida Mungu kuna mambo anataka ajue kwenye maisha yangu, lazima atanipitisha mahali fulani. Mungu anataka ajue kwenye maisha yako, lazima atakupitisha mahali fulani. Mungu anataka aone una nini ndani yako, lazima atapitisha mahali fulani. Lazima ataruhusu jambo fulani litokee kwako, kwa sababu anataka ajue anachotaka kujua. Amen.